Kenneth Lusaka pamoja na viongozi wengine, spika wetu wa parliament na viongozi ambao wamewainua katika kaunti hii, hata kusimama nyuma ya rais wetu atekeleze maono aliyonayo kwa ajili ya taifa. Naomba neema yako iwe juu yao. Baba Mtakatifu, ninaomba kinyume cha nguvu za giza, hakutakuwako na watu wanaofanana kama wale wanaume walikuwa na Daudi, walioona ya kwamba Daudi ndiye sababu ya shida walio nazo, wakainuka kinyume chake. Lakini mtumishi wako Daudi hakuona hayo. Wakati Mungu alipomuinua, hata wale waliokuwa kinyume chake walirudi wakawa marafiki. Viongozi wetu wawe na moyo kama huo wa Daudi, wasiwe na moyo wa kulipisha kizazi, wawe na moyo wa kupenda watu, wawe na moyo wa kurudisha. Asante kwa kubariki Kenya, asante kwa kubariki kaunti yetu ya Bungoma, asante kwa kubariki kanisa. Katika jina la Yesu tumeomba, na Mungu awabariki.
Asante sana Askofu Emmanuel Mayeku kwa neno la wakati tumelipokea. Mimi nasimama hapa kwa ajili ya kuleta vikapu vya sadaka, na ninaomba wale wote walio na hizo vikapu waweze kuleta, na wanapoleta nataka tusoma andiko tu fupi katika kitabu cha Exodus chapter 37, 35 verses 21 and 22. Everyone who is willing to bring is to bring to the Lord an offering, and they came, everyone whose heart stirred him, everyone whose spirit moved him, and brought the Lord's contribution, be used to the tent of meeting and for all its service and for the holy garments. Kwa hivyo wakati huu ebu ni wakati wetu wa kutoa, wale ambapo wa Mungu amewaguza mioyo zao, wale Mungu amewaandaa kwa ajili ya ibada hii ya leo. Leo hii ni kanisa la Kristo limekutanika hapa